Ndi. Ningetamani kuiona timu nzima ya The Switch kutoka Wasafi FM. Natamani tungejigawa wengine tu. The MVP Halfman. Kama mkono wangu wa kulia hapa kwanza, hebu tuzungumze. Tuyatete kwanza. Timu imekamilika hapa, kuna presenters, kuna producers, lakini pia kuna DJs kutoka kipindi cha The Switch Wasafi FM, lakini pia Big Sunday Live ya Wasafi TV. The MVP Half Man Half Amazing. Mambo vipi?
Kizazi sana, ushindi ni mwingi kama kawaida.
Umependeza. Red and black.
Yes, unajua usiku wa leo ni very special. Usiku wa leo ni usiku wa kipekee sana. Edo Kumwembe unasema tumepania.
Kawaida yetu.
Lazima tuwafunike, au sio? Yeah, so usiku huu ni kama tulivyosema ni siku kuu ya mapenzi. Kwa lazima uje umezingatia red, black na white. Lakini unaweza kumix vyovyote vile ili mradi tukae kwenye hizo hapo rangi tatu. Na kiukweli kama ambavyo unaona watu wengi sana wamejitokeza hapa Mlimani City, wamependeza, na nadhani usiku wa leo tutaenda kushuhudia mapenzi ya kweli. You already know.
Okay, Adeleke mtoto wa Masaki.
Kabisa.
Ray Mshana, mambo vipi?
Mambo poa, kawaida yeah.
Umependeza. Naona dress code imezingatiwa. Black na red kwa mbali.
Yeah, kuna mokasa chini imezingatiwa, kuna kanjiwa fulani hivi ka trouser, kuna kasingali batani, kuna ka pull neck fulani.
Wa Masaki tu unaweza kuelewa hii dress code.
Obviously, nadhani ushanielewa.
Okay. Nani amehusika leo?
Leo actually nimehusika mwenyewe.
Okay.
Yeah, nimehusika mwenyewe kwa sababu mimi ni mkali pia kuchanganya hizo mambo. Kwa hiyo nimehusika mwenyewe.
DJ Killax. White black fulani hivi.
Classic night, so you have to be classic. Yeah.
Nani amehusika leo kwenye dress code?
Huyu hapa anaitwa Mzee Mzima Specials, baby.
Okay.
Specials wherever you are. Big shout out to you.
Okay, special ametisha I say. Nick Mills, huyu ni producer kutoka kipindi cha The Switch. Mambo vipi?
Mambo vipi?
Black and white.
Yeah, black.
Kuna ua fulani hivi.
Alafu kuna uredi hapa, tunaendana na ua, alafu juu kuna gold, saa gold.
Okay.
Yeah, we made it.
Umetisha, umependeza sana.
Asante sana.
Well, the International. Huyu ni DJ kutoka kipindi cha The Switch pamoja na Big Sunday Live. I say umepoa. Msuti fulani hivi mbovu black, alafu kuna red kwa mbali. Nani kahusika?
Bana, unaitwa Imani Kaje, unajua ni mtu mbali sana kwenye mambo. Kaniambia wewe be international, you international. You go international. Na kutafutia kitu international. Na nikamwambia let's go international.
Oh yeah?
Kia kitu international.
Usafi wa rasta pia umezingatiwa.
Unyama ni mwingi sana.
Rasta ziko ngapi hizo?
Ziko 49.
Watu ambao wanafahamu idadi ya rasta zilizopo kinywani mwao. Okay, kwa kumalizia tu naomba nimalizie na the MVP. The MVP wote tunajua kwamba uko kwenye mahusiano leo, na leo ni siku ya wapenda nao. Watu wangetamani kuona labda the MVP leo ameingia na mama. Yuko wapi?
Actually sipo kwenye mahusiano, niko yes.
Uko kwenye ndoa.
Na of course kwa kawaida mara nyingi kuna event fulani fulani tunaweza tukatokea. Of course event kama hii hapa kubwa ya Valentine, kuna moment ambayo tumekuwa nayo ya kifamilia, lakini yeye anafanya kazi na mimi nipo kazini. Uzuri hapa mimi nakuja kama sehemu ya kazi na yeye pia yuko kazini. Ratiba hazijaweza kuruhusu kukutana kwenye tukio kama hili kwa sababu Valentine imeangukia siku ya kazi, lakini mapenzi yamekuwa yakifly over the air years and years and years, na yeye ndo kiboko yangu.
Okay. Okay.
You already.
Unatamani kumwambia kitu gani katika usiku wa leo, usiku special?
Upendo ambao yupo nao kwangu, kwa familia, na thamani kubwa ambayo siku zote ananipa actually kama na kutupa kama familia ni kitu ambacho hakielezeki na ni kitu ambacho very special and I don't take it for granted.